Yawe kumkamata Bwana na kumwambia tangulia mbele yangu, halafu mimi nikae nyuma yako. Sikiza vizuri, sikiliza vizuri. Ushindi wa Joshua haukusimama katika akili ya Joshua, bali katika maamuzi aliyokuwa ndani ya moyo wa Joshua. Akasema, Bwana atatangulia mbele yangu, nikalichukua sanduku la agano la Bwana Mungu wa dunia yote niliweke mbele. Maana yake Bwana ndio atangulie kukanyaga yale maji, na yale maji yatadimika. Mtangulize Bwana akanyage matatizo yako, matatizo yako yataondoka. Mtangulize Bwana akanyage shida iliyo kwenye ndoa yako, hiyo shida itaondoka. Mtangulize Bwana akanyage shida iliyo kwenye biashara yako, biashara yako itakaa sawa. Mtangulize Bwana au kwanza kuweka nyayo mahali unaponewa na penye patakoma. Mtangulize Bwana katikati ya adui zako watakoma. Mtangulize Bwana katikati ya magonjwa yatakoma. Mtangulize Bwana popote, matatizo yote yataondoka, kwa sababu umemtanguliza Bwana Mungu wa dunia yote. Joshua akamtanguliza Bwana, maana yake Mungu ndo akawa kwanza kukanyaga yale maji ambayo ilikuwa ni kizingiti cha kwanza kilichomzuia Joshua. Hiyo ndio ilikuwa kizingiti cha kwanza kilikuwa kinamzuia Joshua kwenda kwenye nchi ya Kanaani. Kuna kizingiti kimesimama kuzuia usifike unapotaka kufika. Mtangulize Bwana. Sikiliza. Joshua, Bwana akasimama pale, alipokanyaga tu maji yakawa kama kichuguu. Nataka nikwambie hivi, ukimtanguliza Bwana adui zako watagandishwa kwa jina la Yesu. Ukimtanguliza Bwana, kila atakayepanga vita na wewe lazima atateketea kwa moto wa Mungu. Maana Mungu ni Mungu wa ajabu, naye anasema hivi, mimi ni Mungu mwenye wivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtangulize Jehova. Acha kulia, acha kuumia, sijui itakuwaje, itakuwaje. Mwambie Bwana, tangulia mbele yangu, mimi nikae nyuma yako. Adui zako wataondoka, mateso yataondoka, magonjwa yataondoka, shida zitaondoka, kwa kuwa Bwana amesimama upande wako na kwa kuwa Bwana ametangulia mbele ya maisha yako. Sikia vizuri, sikia vizuri. Tumia hili somo kama njia ya kufanikiwa. Naenda kumaliza sasa hivi. Hili somo kama njia itakayokufanya uanze kufanikiwa leo, upate nguvu mpya ya kuweza kusonga mbele kwenye kitu ambacho unahitaji kifanikiwe. Sikiliza. Na ndio maana wala hata haikumsumbua Joshua, hata alipotoka pale, alipoivuka bahari, alipovuka mto Yordani, haikumsumbua Joshua kwenda kupigana na Yeriko. Alipofika Yeriko, alirudi kwenye dimension zile zile, akarudi kwenye mbinu zile zile alizoangusha ufalme wa Yordani, wa mto Yordani. Akarudi kule kule. Bwana akaanza kusema naye, akamwambia Joshua cha kufanya: zungukeni ndani ya siku 7, kila siku mnazunguka mara 7, na siku ya 7 mtapiga kelele kwa Bwana, na Bwana Mungu wa majeshi yote atasambaratisha huo ukuta uliowazuia msiingie Yeriko. Sikia vizuri. Sikia vizuri. Watu wengi leo hawafanikiwi, hawashindi. Kwa nini hawashindi? Kwa sababu wamekuwa ni watu wana focus kutumia akili sana kuliko kumtumia Mungu. Maamuzi yao yamekuwa yanatokana na akili zao. Wana focus kufikiria mpaka wanakuwa na pressure. Wana focus kufikiria mpaka anaugua kichwa. Anafikiria namna ya kutoka kwenye situation aliyonayo. This is a big problem. Tatizo kubwa sana. Ili uweze kufanikiwa, usifocus akili yako namna gani unatoka